Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametenga shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa bandari ya uvuvi wilayani Kilwa Lindi. Amesema hayo Jumatano Oktoba 6, 2021 wakati akizungumza na watumishi, madiwani na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa akiwa kwenye ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Lindi.
Wananchi wa Kilwa na waletea fursa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ameielekeza kwetu Kilwa. Fursa hiyo ni ya ujenzi wa bandari ya uvuvi nchini, inajengwa Kilwa. Mheshimiwa Rais ameridhia, ametutengea bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi huo wa bandari hiyo, bandari ya uvuvi hapa Kilwa. Bandari ya uvuvi hapa Kilwa. Tayari wataalamu walishapita maeneo yote pwani yote kutoka Tanga mpaka Mtwara kufanya ukaguzi wa maeneo mazuri. Awali bandari hii ilipendekezwa kujengwa Mbegani, lakini hawezi kuchanganya sababu eneo lile nalo litakuwa na ujenzi wa bandari kubwa. Eneo jingine ambalo limeonekana ni zuri zaidi ni Kilwa, ufukwe wake kina hakihitaji kuchimbwa, chenyewe kinajitosheleza. Eneo la uwanda ni zuri. Sasa tujipange vizuri kupokea bandari hiyo ambayo tumepewa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa kazi kwenu, kazi Wanakilwa, hizo ndio fursa. Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki kifupi, hayo ndio mambo makubwa aliyofanya kwa Kilwa, pamoja na hilo ujenzi wa bandari.
Baada ya Waziri Mkuu kutoa agizo hilo, wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa waliishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia kwa kuamua kujenga bandari hiyo katika wilaya yao, kwa sababu mradi huo unakwenda kuimarisha biashara ya samaki pamoja na kuongeza ajira. Mariam Yusuf ambaye ni miongoni mwa wakazi hao amefurahishwa na uamuzi wa Mheshimiwa Rais Samia wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa bandari ya uvuvi wilayani Kilwa.
Mimi nimefurahi sana kupata fursa ya ujenzi wa bandari katika wilaya yetu ya Kilwa. Naamini fika kwamba vijana wetu watapata ajira na tutaingiza kipato kikubwa sana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kilwa. Namshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kutupatia bandari katika mji wetu wa Kilwa, mji ambao ni mkongwe.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu wa bandari, kwa sababu mradi wa bandari utakuja kuendeleza pato la Wanakilwa na maendeleo ya Wanakilwa. Kutokana na hili, napenda kumuomba Mheshimiwa Rais atuletee miradi mingi zaidi ili tuweze kunufaika.